أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول.
ذكريات كلما هاجت تؤنس القلب الحزين. ذكريات كلما عادت أيقظت فينا الحنين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani, hapa nilipo niko sehemu ambayo kwamba inajulikana kama Tiwi. Hii ni sehemu na madrasa ambayo kwamba ni mayatima. Mayatima ni mahali hapa ambapo kwamba walelewa. Walillahi alhamdu, niliweza kupata amana kutoka kwa mama mmoja ambaye kwamba yuko Oman. Mama kama huyu alileta amana. Kwenye kuleta amana kwa niaba ya mambo mawili. Jambo la kwanza ilikuwa na sadaka yake ya kutaka kuchinjiwa. Kwenye kuchinjiwa mbuzi ili afanyiwe sadaka.
ذاك من أرضى الإله والشهادة مسك الختام. يا طيور الشوق طيري أبلغي عوض السلام. ذاك من أرضى الإله والشهادة مسك الختام. ذكريات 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 كلما هاجت تؤنس القلب الحزين. ذكريات كلما عادت أيقظت فينا الحنين. ذكركم يا عوض سلمي في القلوب لم يزل، عشت فينا يا أخي قائدا شهما بطل. ذكركم يا عوض سلمي في القلوب لم يزل، عشت فينا يا أخي قائدا شهما بطل. ذكريات
Sadaka.
ذكريات.
Tukalifanya hilo walillahi alhamdu, na kama mnavyoona kwenye video ambayo kwamba hii mnayoitizama. Pili jambo ni kwamba ni chakula, kinunuliwe chakula Kutafutwe mayatima wapate kupatiwa chakula kama hicho. Leo nimefika hapa kwa lengo la kuwaletea mayatima hawa chakula. Hapa pana unga ngano, pana unga sima, pana mafuta, pana mchele, pana maharagwe, pana chumvi, pana sukari. Nasema ya kwamba Allah tabaraka wa taala akulipe kila la kheri, na namwomba Allah tabaraka wa taala kwa haya mlioyafanya iwe sababu ya kufaulu nyinyi nyote katika familia, katika duniani na kesho akhera. Ama kwa uhakika ni jambo ambalo kwamba ni bora na ni jambo ambalo kwamba ni zuri sana. Angalieni, siku moja mwanamume mmoja alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayul islami khairun ya Rasulullah, ni upi Uislamu ambao kwamba ni bora? Kwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijibu mambo matatu. La kwanza akasema tut'imu tuama, ni mtu kulisha watu chakula. Kwenye kulisha chakula ni Uislamu ambao kwamba ni ulio bora, kwa kuwa ni wingi wanaohitajia kula lakini hawana kula. Kisha litizame kaifu na vipi kwenye huyo unayemlisha, iwe yatima, yatima ambaye kwamba hajitambui masikini, hajielewi masikini, hajui atamshtakia nani kwenye mahitajio yake ambayo kwamba yeye yahitajia. Usimame kama Muislamu, usimame kama mwanadamu kwa lengo la kutaka kumsaidia yatima, ama kiuhakika biidhnillahil karim utafaulu kwa uwezo wake Allah duniani na kesho akhera. Naiambia familia hii, hususan yule uliotuma amana kama hii, nasema ya kwamba biidhnillahil karim mambo yenu yatakuwa mazuri. Na uliwahi kunambia ya kwamba lengo haswa ni kwamba ni sadaka kwa mgonjwa ambaye kwamba mko naye. Mungu akipenda kwa uwezo wake na utukufu wake, kwa nyinyi leo kuwafurahisha mayatima hawa, atainuka mgonjwa, atapoa mgonjwa, na itakuwa sababu kwa maradhi aliyoyapata kwa uwezo wake Allah ni katika kusamehewa madhambi yake. Hapa namkaribisha mudiri wa madrasa, kiongozi wa madrasa aweze na yeye kuzungumza. Falyatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi, shukran, jazakallahu khair. Ndugu yetu Alhaq, kaka hapa ametutembelea, na kama alivyosema kwamba tumeleta hii tabaruk kutoka kwa ndugu zetu kutoka Oman ambao wamekusudia kwa kutupeana sadaka hii kwa ajili ya mgonjwa huyo. Insha Allah Mwenyezi Mungu baada ya tu ruzuku mgonjwa na dua ambayo tutapeana hapa kwa hawa watoto mayatima, insha Allah Mwenyezi Mungu italeta shufaa insha Allah, na atakuwa mzima insha Allah, na tutafanya mambo mengi insha Allah. Mimi naitwa Muhammad Bindo, mimi ndio baba mlezi wa hawa watoto na nikishirikiana na ndugu zetu wengi tu katika Uislamu kwa kufanikisha ili swala la hawa watoto. Changamoto ni nyingi tuko na changamoto nyingi, lakini kuna zile changamoto ushindana. Sasa hivi tuko na changamoto ya security, ya wall fence kwa sababu ya security purpose, sababu hichi kituo sasa tumekuwa registered na kinahitaji ukuta ambapo utazunguka hapa ili watoto wahifadhiwe wawe wako hapa ndani kwa masuala ya usalama zaidi. Pili, madrasa ziongezeke. Sasa hivi madrasa zetu alhamdulillah tuko na mbili, lakini hii center inafundisha paka watoto kutoka nje, community wamekubali na wamekubali kuleta watoto wao hapa wasome. So watoto ni wa kutosha. Kuna hawa wetu ambao mayatima wako hapa hapa na wale kutoka nje, na madarasa yetu machache ni mawili tu yale ambayo tunayaona. Kwa hiyo inshallah tukipata mjengo pia tukipata nguvu na wahisani wakitujengea madrasa za kutosha pia itakuwa ni vizuri zaidi. Changamoto nyingine ya tatu, hawa watoto mayatima wanasoma madrasa. Alhamdulillah, upande wa madrasa tumepata wenzetu wanasimamia walimu japo kwa kidogo, si kingi, lakini wanapata wale walimu watatu, wanapata walimu wawili, wanapata kidogo kidogo. Lakini upande wa shule masikitiko kwamba upande wa shule ndio hawajakuwa vizuri. Hawajalipiwa school fees, pesa za mitihani, ile mitihani yao ya kununua huwa inakuwa ni dhiki kupata hizo pesa pia kulipia hiyo karo na kulipia mitihani yao. Na upande wa uniform pia inakuwa ni matatizo, mtoto akienda shule anaonekana wale wametoka orphanage wale, Hawako vizuri. Kwa hiyo tungeomba pia tukipata wahisani kwa upande huo tusaidie inshallah. Kwa hiyo kwa hayo machache, shukran, jazakallahu khair. Tapeana dua kidogo kwa mtoto wetu huyo Hasani Omar.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma lakal hamdu anta arrahmani rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal shukru kullu wa ilaika yurja'u amru kullu. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nakhfidu narju rahmataka wa nakhsha adhabak inna adhabaka aljidda bil kuffari almulhim. Allahumma rabban nas idhhabil marad la shifaa illa shifauka. Allahumma rabban nas idhhabil bas la shifaa illa shifauka. Hasbunallahu ni'mal wakil, hasbunallahu ni'mal wakil, la hawla la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma at'im man at'amana wasqiq man saqana. Allahumma at'im man at'amana wasqiq man saqana. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi.
Shukran sana, barakallahu fikum. Ni kijana yatima mwenye kutoa dua kama hizo. Zote hizi ni juhudi ambazo kwamba zafanywa na walimu. Ndugu katika imani, ni vyema na ni vizuri kwenye kusimama kusaidia mayatima ili waweze kupata elimu ya Mungu na kwenye kumfahamu Mola wao tabaraka wa taala. Nawatakia kila la kheri na naombea mufaulu fi dunya wal akhirah, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.